Za mji wa Gaza zimeanza shughuli za kusafisha mji huo kwa ajili ya kujenga upya baada ya majengo na miundombinu kadhaa ndani ya mji huo kuharibiwa vibaya kwenye vita vikali vilivyozuka kati ya wanajeshi wa Israeli na wapiganaji wa Palestina. Mamlaka ya mji huo sasa imeanzisha mkakati wa kuandaa vijana ili kushiriki kwenye juhudi za kujenga upya mji huo. Mpango huo umeanza kwa kutoa vifusi vya majengo barabarani na kusafisha mji huo. Hata hivyo, safari ya kujenga upya mji huo wa Gaza itakuwa ni ndefu, ikizingatiwa kutokana na uharibifu mkubwa uliotokana na vita hivyo vilivyodumu ndani ya siku 11. Afghanistan. Wanamgambo wa Taliban wamekamata wilaya tatu nchini Afghanistan katika wiki zilizopita, huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi, Rohullah Ahmadzai, aliwalaumu wanamgambo wa Taliban kwa kutumia raia kama ngao za binadamu na kuweka mabomu katika wilaya za Jariz, Daulat Shah pamoja na Bulka ili kupunguza kasi ya vikosi vya usalama. Wanamgambo wa Taliban wameongeza mashambulizi yao tangu kuanza kwa kuondolewa kwa vikosi vya Marekani mnamo Mei 1. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com. Huko ndiko utakutana na habari zote kubwa na muhimu kutokea pande zote nne kuu za dunia. Hii ni DW24 Swahili.